Kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, wa minhum man ahada Allaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu bima kanu yakdhibun. Aya hizi ndio aya ambazo tutaondokea katika darasa letu la leo. Aya hii ya 75 bado inaendeleza maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na wanafiki. Bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutufahamisha wanafiki na matendo yao wanafiki. Katika sababu nuzuli ya aya hii pamepokelewa anna rajulan yusamma Tha'labata, kuna mtu anaitwa Thalab, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Thalaba alikuja kwa Bwana Mtume, faqala ya Rasulallah, akasema ewe mjumbe wa Allah, ud'u llaha an yarzuqani malan, na kuomba umuombe Allah aniruzuku mimi mali. Faqal, Mtume akamwambia Thalaba, waihaka ya Thalaba, ole wako Thalaba, sio jambo zuri hilo unalolitamani. Qalilun tuaddi shukurahu, kidogo alichokupa Allah ukawa unakishukuria kidogo hicho, kidogo alichokuruzuku Allah ukawa unatekeleza shukurani zake, khairum min kathirin, ni bora kuliko kuwa na kingi. Aghalabia mtu akiwa na kingi ni mchache wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kidogo ambacho kitakuwezesha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hicho ni bora. Ukiwa na kingi wewe huwezi kumshukuru Allah, la tutiquhu. Faqal Thalaba bado akarudi tena kwa Bwana Mtume akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, na apa kumwapia Mola ambaye aliyokupeleka wewe na dini ya haki, la in da'auta Allaha an yarzuqani malan, kama utamuomba Allah aniruzuku mali, la u'tiyanna kulla dhi haqqin haqqahu, wallahi ntampa kila yule anayestahiki, ntampa haki yake anayostahiki. Falam yazal, Thalaba hakuacha kumtaka Bwana Mtume amuombee utajiri. Falam yazal yuraji'uhu hatta daa lahu, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuombea Thalaba. Baada ya dua ya Bwana Mtume, fatakhadha ghanaman, akajifanyia kijimbuzi au vijimbuzi anafuga. Fanamati, vimbuzi vile vikazaliana vikaongezeka, kama yanumu dudu, Kama vile wanavyoongezeka vifunza vile katika kitu kilichooza, wakawa mbuzi wengi. Fadhaqat alaihi almadina, ikawa sasa yeye kuishi Madina tatizo. Kila anakopita Thalaba mbuzi wako, kila anakopita mbuzi wako, wameshakuwa mbuzi wengi. Kwa maana hiyo, fatanaha anha, akalazimika kuhama pale Madina mjini. Fanazala wadiyan min audiyatiha, akaamua kwenda kuishi katika jangwa, katika majangwa ya Madina. Hata jaala yusalli dhuhura, ikawa sasa kwa kushughulikia wanyama wake akawa anapata muda wa kuswali swala ya dhuhuri jamaa, wal asra fi jamaa, wayatruka ma siwahuma, swala ya magharibi, isha na asubhi ikawa analazimika aswali peke yake. Thumma namati, bado wanyama wakaongezeka, wakathurati hata taraka aljumuata waljamaa, mpaka ikafika mahala swala ya aljumaa nayo haonekani, swala ya jamaa ndiyo kabisa. Fasaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anhu, Mtume akauliza, jamani, yuko wapi Thalaba? Amefikwa na nini Thalaba? Fa akhbaruhu bikhabarihi, maswahaba wakamwambia wanyama alionao hata nafasi ya kutoka huko kuja huku hana. Faqala, Mtume akasema maneno ya masikitiko, ya waiha Thalaba thalatha. Neno hili Bwana Mtume alilisema mara tatu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakuja kuthibitisha unafiki wa Thalaba kupitia aya hiyo ya 75. Anasema mtukufu wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man ahada Allaha, yuko aliyempa ahadi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man, yuko yule ambaye ahada Allaha, amempa ahadi Mwenyezi Mungu ya nini? La in atana min fadhilihi, kama Mwenyezi Mungu wallahi atatupa mali kwa fadhila na ihsani zake, kama Mungu atatupa mali kwa fadhila zake, lanatasaddaqa, ndio lanasaddaqanna, tutatoa sadaka. Ahadi hii anaiweka Thalaba kwamba kama Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake atatupa mali ya Rasulallah, hatutakuwa wagumu kama walivyo wagumu watu wengine. Sisi tutatoa haki za Mwenyezi Mungu na ndani ya mali hiyo kwa kuwapa wanaostahiki kutoka katika mali hiyo. Maneno haya anayasema Thalaba kumpiga kampeni Bwana Mtume ili amuombee kwa Mwenyezi Mungu na yeye Thalaba awe tajiri. Wala nakunanna, wallahi tutakuwa, wallahi tutakuwa minasalihina, tutakuwa miongoni mwa watu wema. Hii ni ahadi ya Thalaba. Falamma atahum min fadhilihi, Mwenyezi Mungu alipowapa hiyo mali kwa fadhila zake, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili kwa mali hiyo, kutokutoa ile haki ya Mwenyezi Mungu kuwapa wale wanaostahiki.
Watawallau, wakakengeuka kuiacha imani ambayo walijiaminisha kama wao ni waumini. Wa hum mu'ridhuna, hali ya kuwa wenye kupuuza na kudharau kama kwamba hawakuahidi kitu. Jana nilimsikia mama yetu, nikisema mama yetu sote tunamjua eh? Nilimsikia mama yetu akisema kuna watu wanapata matatizo kwa viapo kuto kuviheshimu. Alisema maneno haya wakati anawaapisha watu. Baada ya kuwaapisha alisema hivi viapo na hizi ahadi sio vitu vya maskhara. Hivi viapo na hizi ahadi usipozitekeleza Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Kwa sababu gani? Umenyanyua kitabu ambacho wewe unakiamini kuwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo umewaaminisha watu kwamba wewe unasema kweli kupitia kitabu cha Allah, alafu usitekeleze, lazima Mwenyezi Mungu atakuadabisha. Sasa kwa kuwa maneno haya amesema mama, sisi watoto tuna uhuru wa kusema, na kweli kuna watu tunawashuhudia wameadabishwa kwa viapo vya kuapa kwao kinafiki, alafu wanatuibia. Tunafahamiana eh? Taib, asante mama, Mungu akulinde. Wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man ahada Allaha, kuna yule ambaye amempa ahadi Mwenyezi Mungu. Ay wa minal munafiqina man a'ata Allaha ahadahu, kuna aliyempa Allah ahadi yake, wa mithaqahu, kama kwamba kampa mkataba naye, ahadi naye, kama kwamba makubaliano naye. Maneno aliyoyasema yako hivi: la in atana min fadhilihi, kama Mungu atatupa mali kwa fadhila zake. Ay la in a'tana Allahu min fadhilihi wa wassa'a alaina min arrizqi, akatukunjulia riziki, lanasaddaqanna. Wallahi, wallahi, kuna lamu lmuzahalaka kwa maana ya lamu ya kiapo, kuna nuni taukidi thaqila kwa maana ya kutilia mkazo, wala nakunanna, na hiyo nayo ina taukidi, mina salihina, tutakuja kuwa miongoni mwa watu wema. Ai lanasaddaqanna ala alfuqarai, tutatoa sadaka kuwapa mafukara, wal masakini, tutawapa sadaka maskini, wala naamilanna, wallahi tutafanya fiha, ndani ya mali hiyo atakayotupa Allah, biamali ahli lkhairi wassalahi, kwa matendo yale wanayowafanya watu wa kheri na watu waliotengenea. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu akikukosesha kitu usilazimishe na ukafosi, lazima uwe nacho. Mara nyingi tumesema wakati mwingine alhamdulillahi, sio tuliopo msikitini na kudumisha darasa zetu hizi za Qur'ani kunatokana na ule unyonge wa hali zetu alizotukirimu Mwenyezi Mungu. Lau tungelikuwa saa hizi tunawangoja wafanyakazi wetu waje na viporo vya pesa, yawezekana tusingelikuwepo hapa, au pengine tungelikuwa Entebbe, au angalau tungelikuwa Nungwi saa hizi Tunagongeana chupa na wanaostahiki kufanya hivyo. Lakini alhamdulillah, kwa ule unyonge aliyotupa Allah katuwezesha kumtambua Allah, tukaweza kukaa hapa tukawa tunadarasishana. Hii ni neema kubwa, tunafahamiana. Falamma atahum min fadlihi, Mwenyezi Mungu alipompa Thaalaba mali kwa fadhila zake, ai falamma razakahumullahu, Mungu alipowaruzuku, wa aghanahum, akawafanya kuwa matajiri, min fadhilihi, bakhilu bihi, walifanya ubakhili kwa mali hiyo, watawallau, wakakengeuka, wa hum mu'ridun, ay bakhilu bil infaqi wa naqadhu al-ahda wa a'radu an ta'ati llahi wa rasulihi, wakapuuza taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili hali walikuwa wamemuahidi Mwenyezi Mungu. Katika Suratu Muhammad anasema subhana, fahal asaitum, huenda hata nyinyi leo mnaolalamika, hawa wanaosimamia uongozi, mboni wako hivi, mboni wanatufanya hivi, mboni hawatendi hivi. Fahal asaitum, huenda na nyinyi intawallaitum, ikiwa mtapewa hizo nafasi, na wewe kaa hapa, huenda antufsidu fil ardhi, huenda na nyie mkaja kufanya fisadi iyo mnayowalaumu wenzenu. Wakati mwingine unakuwa unajua mpira mchezaji fulani kakosea, kwa sababu wewe uko katika jukwaa. Shafahamu eh? Angelitoa pasi pale lingekuwa goli lile, lakini ukiambiwa shuka basi na wewe zamu yako. Allahu akbar. Kuna watu tulikuwa nao mitaani, tulikuwa tukiswali nao, wakatuahidi jamani, tupeni nauli, kwa sababu Uislamu hauna wa kuutetea katika sehemu panapostahiki kupelekwa shida za watu. Tukajitahidi kutoa nauli, watu wakenda katika sehemu za kupeleka malalamiko yetu, sio tena kuyapeleka yale malalamiko yetu, hata msikitini mwenyewe hatuwaoni. Umefahamu eh? Lakini mwanzo mtu atakuja kwa sura hiyo, hawa wamezidi, Uislamu hausemewi, Uislamu hauna mtu. Anakuja msikitini anasema maneno hayo. Akisha kupata hiyo nafasi, husikii kuutetea huo msikiti wala husikii kuitetea hiyo dini. Isitoshe ule wakati wa swala, hata kama ya Ijumaa, yeye ndo kwanza anakata kofi katika meza, kashasahau kuna swala ya Ijumaa. Fahal asaitum, huenda hata nyinyi, intawallaitum, ikiwa Mungu atawapa hizo nafasi, antufsidu fil ardhi, mtakuja kufanya fisadi katika dunia, watuqatti'u arhamakum, na nyinyi mtakuja kuwatenga hata hao ndugu zenu, mtakuwa hamjengi tena Makunduchi. Nyumba yako ya kwanza itakuwa katikati ya nchi Dodoma. Umefahamu eh? Makunduchi utasema ah, kule familia kila siku asubuhi itabidi ije kukuomba misaada na nini. Ushafahamu, kazi unafanyia huko huko na mapumziko yako huko huko. Huku unangojea mwaka 2024 kuanzia mwezi wa 10 unaanza kutembelea tembelea. Umefahamu? Sasa Mungu anasema watu wenye kuahidi alafu wasitekeleze, watu wenye kuchukua viapo vya Mungu alafu ikawa hawakutekeleza walivyoviapia, ulaika alladhina la'anahumullah. Jambo la kwanza, watu hao Mungu anawalani.
Watu wanaonyanyua misahafu wakasema tutakuwa waaminifu, tutatekeleza uadilifu, alafu wasifanye hivyo. Jambo la kwanza kutoka kwa Allah, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni watu ambao Mungu amewalaani. Jambo la pili, fa asammahum, anawafanya viziwi. Hata maneno haya hawayasikie kwa sababu Mungu ameshawafukuza katika rehma zake. Fa asammahum, anawafanya viziwi, alafu wa a'ma absarahum, na macho yao anayafanya hayaoni. Sio kuona barabara, gari wanaendesha, hawaioni haki. Yale matatizo ya watu waliosema tunakupelekeeni hawayaoni tena. Faama absarahum, anazungumza Mwenyezi Mungu, afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini watu kabla ya yote hawaizingatii Qur'ani? Imekuja kwa madhumuni gani? Imekuja kumsaidia nani? Imekuja kumuongoza nani? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, bali hawaizingatii Qur'ani kwa sababu ndani ya nyoyo kuna siri, hata upasuke kutoa mawaidha wao hawafahamu tena. Kwa sababu gani? Arrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, kwa sababu ya rana imeshafunika katika nyoyo zao. Tunakwenda pamoja? Tayib. Kwa hivyo hao ni wanafiki. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallau, wakaikengeuka imani, wahum muridun, hali ya kuwa wanapuuza, hawataki kutekeleza ile amri ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na ahadi walioichukua. Faaqabahum nifaqa, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa ahadi hii walioweka alafu hawakutekeleza, akazidi kuwazamisha na kuwadidimisha katika unafiki. Faaqabahum nifaqa, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akazidi kuwadidimiza katika unafiki. Fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, watabaki katika unafiki watu hao, na watakufa na unafiki watu hao mpaka siku ambaye watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hawatoki. Ila yaumi yalqaunahu, unafiki huo utawaganda. Ila yaumi yalqaunahu, ay jaala Allahu aqibatahum, akajaalia Mwenyezi Mungu mwisho wa watu hao urusukhan nifaqi, kuzama na kuota mizizi unafiki, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ila yaumi liqai llahi, mpaka siku watakayokutana na Allah, watakutana wakiwa na sifa ya unafiki. Kwa nini Mungu unawazamisha katika unafiki? Anasema naam, bima akhlafu llaha, kwa sababu wamekwenda kinyume na ahadi walizomuahidi Allah. Albau bau sababia, kinachowafanya wazame katika unafiki, bima akhlafu llaha, kwa sababu ya kwenda kinyume na kile ambacho walimuahidi Mwenyezi Mungu Subhana. Ai bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa kile ambacho wamekwenda kinyume na Allah ambacho walikuwa wamemuahidi.
Na katika zile alama za unafiki Mtume alizotwambia, moja, idha waada akhlafa, akiweka ahadi anakwenda kinyume na ile ahadi, huyo ni mnafiki, hakuna shaka. Tayib, ai bisababi ikhlafihim, kwa sababu ya kwenda kwao kinyume, maahadullaha alaihi, kile walichokuwa wamemuahidi Allah juu lake. Kipi hicho? Minatasadduqi wassalahi, kwamba wao watatoa sadaka na watakuwa watu wema watakapopata mali. Tayib, wa bima kanu yakdhibun. Sababu ya pili ni kwa sababu ya wao wamekuwa katika maisha yao yakdhibuna, wanaishi na uongo, kazi yao kuongopa. Wa bima kanu yakdhibuna, na kwa sababu ya wao wamekuwa yakdhibuna. Kana hapa lilistimrari, sio ya fi'lu madhi. Wa bima kanu, na kwa sababu wao wamekuwa siku zote yakidhibuna, wanasema uongo. Uongo jamani. Wa iyyakum walkadhiba, Mtume anatahadharisha, tahadharini sana na uongo. Iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba, kwa sababu uongo yahadi ila alfujur, unamuongoza mwenye nao kuwa huyo mtu ni muovu. Yahadi ila alfujur wa innal fujura, na huo ufujuri uovu, yahadi ila nar, unamuongoza mtu kwenda motoni. Wala yazalu yakdhib, mtu haachi kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa mbele za Mungu katika kitabu chake, anaandikwa fulani bin fulani minal kadhabina. Hatari kubwa. Na kuna watu maisha yao na ajira zao ni kusema uongo asubuhi mpaka jioni, anapumzika kusema uongo wakati yuko nyumbani mwake na mkewe basi, lakini maisha yake yote ni maisha ya kusema uongo. Mtu yoyote mwenye kujipamba na sifa ya uongo min ashabi nar. Kwa hivyo sababu Mwenyezi Mungu anazitoa. Kwa nini hawa amewalani? Kwa nini hawa anawafanya vipofu? Kwa nini hawa anawafanya viziwi? Bima bakhilu. Sababu ya kwanza wamefanya ubakhili, watawallau wa hum mu'ridhun faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakayokutana na yeye. Bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa sababu ya kule kwenda kinyume na Allah, hawakutekeleza kile walichomuahidi Allah subhana. Tunakwenda pamoja eh? Wa bima kanu, na kwa sababu wao wamekuwa yakidhibuna, wanasema uongo. Ai wa bisababi kadhibihim, na kwa sababu ya kusema kwao uongo wanaongopa nini? Fi da'wa imani wal ihsan, katika madai yao ya kusema wao ni waumini na wao wako katika lile kundi la ihsan. Sawa eh? Madai haya ya uongo Mwenyezi Mungu ndiyo amewalaani na kwamba atawachoma moto.